Tunaenda kumlilia Mungu. Tunaomba rehema kwa ajili ya ndoa. Ndoa zimevunjika kwa sababu hakuna hekima huko. Mwanamke ameshindwa kumtafuta Mungu, hekima utaitoa wapi? Unajibizana na mume wako kama unalingana naye. Hata kama mnalingana, huyo ni mwanaume alitangulia kuumbwa. Tumekosa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesababisha uharibifu kwenye familia. Watoto wanaona tunapojibizana na baba na waume zetu. Kwa nini hujaacha na matumizi? Wewe unajua kwa nini umebarikiwa ukapata hiyo na unajua? Unajua kama umebarikiwa kwa sababu ya huyo mwanaume. Na kina mama mnaojifungia hela zenu, hamtaki kuzifanya za matumizi, mnawakandamiza kina baba ambao uchumi wao hujakaa vizuri. Ole wenu. Bwana Yesu asifiwe. Huku mwanamke kufanya vitu vya maendeleo binafsi, ulikubali mwenyewe kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni umoja, ndoa ni ushirika, ndoa ni upendo. Tunaongelea ndoa na familia hapa. Ndoa ni umoja, ndoa ni ushirika. Hawa watoto watajifunza nini kwa mimi na wewe kama ikiwa umemtenga mume wako? Tumesababisha depression kwa waume zetu.